Baada ya kuumwa, kuna sehemu moja kule Mbagala kuna maskani, mimi huwa naendaga kupiga story
Unaenda kupiga story kwa
kwa baba wengi. Maskani moja inaitwa Mwembeni Mbagala.
maskani.
Ndio wamezoea kuniita dada wa maskani. Sasa mimi venye ambavyo nilikuwa, ndio sasa hivi wananiita Mama Mwamposa.
Wanakuita dada wa maskani. Jina limebadilika.
Ndio.
Aha.
Baada ya kwenda pale wakanichangia hela, nilikuwa naumwa, nilikuwa siwezi kutembea, nilioza mikono na miguu.
Ulioza.
Ndio nilimsuka mdada, mimi huwa fani yangu ya kusuka.
Aha.
Sasa nilivyokuwa naumwa, kuna mkaka mmoja akaniambia, unaona ugonjwa inabidi uende Kawe ukaombewe. Mimi nikamwambia simwamini, yule ni Freemason.
Ukaniita mimi Freemason. Na huku unaumwa.
Ndio. Yule mkaka kanipa hela 6,000, afa akaniweka kwenye gari, nikaja nikashukishwa pale stendi. Mimi kaa nimeshindwa na kufika hapa kanisani. Kuna mdada mmoja hivi saizi simjui tena, kanisaidia kanifikisha kwenye hema la wagonjwa.
Alikusaidieje?
Walinikamata wengi.
Ulikuwa unashindwa kutembea.
Nilikuwa nimeoza miguu.
Tuone picha kidogo zile tafadhali. Ilikuwa imeoza chini.
Ndio, hadi na miguu mingine, picha ziko kama 4.
Wewe unayetuonyesha picha moja una maana gani pale? Leta picha hizo zingine. Sasa hiyo uliificha kwa nini? Mwe mnaweka watu makini pale sana. Yeye anaiogopa picha, anaificha ili wengine anafikiri nao wataogopa. Wakati watu wanatakiwa kujua nini kimefanyika. Wewe rudisha hapo, unatoa ya nini? Wewe msiweke mtu muoga pale tafadhali. Nataka nimjue huyo anayefanya hivyo hapo. Maana yake manager unipe jina la huyo mtu. Haleluya. Ulikuwa hivi.
Ndio, tena zaidi ya hapo. Hapo baada ya siku moja,
Baada ya kuja hapa siku moja,
hapo baada ya kumsuka yule mdada siku ya pili yake nikawa ni
ulipomsuka tu mtu, mambo yakawa hivyo.
ndio.
Mnasikia nyinyi watu? Wewe unaparamia kila mtu. Kuna watu wanatembea na uvuli wa nini? Huyu bila kukutana naye malisha kwenda. Kwa hiyo ilikuwa zaidi ya hapo.
Ndio.
Aha.
Kakaa ndani ya mwezi nilivyohudhuria madhabahu ya hapa, nikaanza kubadilika.
Aha.
Baada ya kuja kunishika, nikafika nyumbani kwangu,
Hujasema vizuri hapa, ulishikwa vipi?
uliniwekea mkono.
Ah, sawa. Mimi naweka vizuri sana watu. Wasema tu Mwamposa anashika watu. Ah. Haleluya. Unaweza kunishika na kuniwekea mkono ni tofauti. Endelea mama.
Nilivyorudi nyumbani usiku ile ibada ya saa 3, nikatoka nyoka kwenye mguu.
Nyoka.
Na nyoka nilimuona kwenye kichwa cha mtu.
Rudia tena. Ulimuona kwenye kichwa cha nani?
Yaani nilivyomsuka yule mdada siku ya kwanza, nilitokezewa na nyoka kwenye nywele zake, kanitambaa kwenye vidole.
Aha. Nyoka alitokea kwenye kichwa chake.
Kwenye vidole humo. Nikafanya hivi akadondoka chini, nikachukua ndala yangu nikampiga yule nyoka nikamuua. Nikamwambia yule mteja, mimi siogopi uchawi, kama wewe ni mchawi hapa kwangu umeshinda. Yule mdada akanichenjia akaanza kugombana na mimi. Mimi sasa nikachukua ile hela yake na kumsuka, sijamsuka, nikagairi. Nikaenda zangu maskani.
Hela ukachukua. Ukasema sikupi.
Kibabe.
Ulichukua kibabe. Aha.
Nilivyofika maskani ile hela nikaipatia wale washikaji wangu. Nikamwambia mimi nimeona mauzauza, kwa hiyo hii hela tumieni nyinyi, mimi sitoitumia. Wakaichukua kweli. Mimi nikarudi nyumbani nikajisikia kuanza kuwashwa mikono na miguu chini.
Ndio ikatokea hivyo.
Ndo nikaungua vile kesho yake.
Na yule aliyemsuka hakuonekana tena.
Aje sijamuona tena tangia naumwa mpaka saizi niko hivi, sijamuona tena.
Sasa baada ya kutoka hapa kwenye upako, nyoka akatoka wapi?
Kwenye chumba changu kitandani nimefika
Kwenye upande wa miguu au upande huu?
hapa kwenye mguu hapa.
Ulikuwa umelala.
Aka nimekaa tu kitandani nikasikia mguu unavuta sana.
Kisha baadaye nikachukua mafuta na maji nikanywa, mengine nikapaka miguuni na mikononi. Huku nalia nikimwambia Mungu naomba unisamee, maana sijui kosa langu ni nini. Ghafla nikasikia kitu kimedondoka, kitu kizito, hadi jirani katoka nyumba karibia ya 4 kaja mpaka pale kwangu kaniuliza, kwani Chiba kumedondoka nini? Nikamwambia pia mimi sijui. Tukazunguka hiyo nyumba hadi chooni, hatujaona kitu. Nilivyorudi pale kitandani kwangu, nikasikia mguu umebana sana, nikachukua mafuta na maji, nikasema kama kweli Mtume Mwamposa ni bingwa, mguu nataka utoke kilicho hapa ndani.
Nyinyi watu. Ukafanyeje sasa?
Na kweli nilivyonuia yale mafuta na maji kunywa, kumwalia kwenye mguu wangu, nyoka akajiminya, akajivuta kama vile hapa kwenye kidole chini, kwenye mwili wangu.
Akajiminya wapi? Nataka kamera iko wapi hapa? Watu wanajua kuna watu.
Yaani kama nilikuwa nimekaa hivi pale kitandani, nyoka huku kote kulikuwa kote kumeoza, hadi kule kwenye nyumba za kulala nilikuwa nimefukuzwa kule kwa kulipa bukubuku kwa sababu nanuka kule kwa kulipa kule kwa wagonjwa.
Kidole kipi? Tuonyeshe. Wapi? Ulikuwa unalala hapo? Nyinyi watu.
Na hapa kanisani
Huyu ndio ametoa siri. Kumbe tafadhali rudi nyumbani ukalale. Sawa? Rudi nyumbani ukalale. Alafu unakuja kesho yake kanisani. Uwe na amani, usilie sasa. Kwa nini unalia? Subiri, ulikuwa unalia? Uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani. Haya ni machozi ya furaha, ya huzuni.
saizi
Machozi ya... Maana saizi una nini?
nasuka na wateja wananifuata hadi wengine siwajui wanatokea wapi, na nina hela hata sijui ninazipata wapi. Hata wale wenye ambao wote walinikataa sasa hivi wote wananiomba mimi hela nikienda mpaka
Wale waliokuwa hata wanakuomba wewe tena. Sasa hujatumalizia nyoka alitokaje? Ilitokaje kwenye mguu? Akajiminya kwenye kidole.
kwenye Mungu nilisikia kitu kinacheza hivi hapa kwenye kidole hiki, kulikuwa na bonge la donda mpaka kule maskani mtu akiniona na nianza kuniambia sogea kwa huko.
Nani anasema?
Wale watu wa pale maskani sasa hivi kuna wengi.
Maskani ni wapi?
Mtume, dada anasema maskani ni sehemu ambayo alikuwa anapenda kwenda kushinda kwa marafiki zake.
Inaitwa maskani.
Kijiweni.
Kijiweni.
Ndio.
Aha. Kwenye kidonda hicho ukasikia nini?
Baada nikasikia kuna kitu kinacheza inacheza. Sasa mimi nimekaa hapo kitandani, ghafla ndo nikaona huyo nyoka anajivuta, anajiminya kutoka kwenye kidonda, nyoka mweusi ana kichwa huku na huku.
Kutoka kwenye kidole.
Nikachukua yale maji na mafuta nikamwalia kidogo tu, alafu nikamfunika na sufuria, nikamwambia umekoma.
Umekoma. Aha.
Baadaye nikaenda tena kule kijiweni, nikawakuta wale wakaka walionipatia nauli kuja huku. Nikaenda nikawatangazia mimi nimepona na nyoka ametoka, nimemfunika na sufuria. Kaka mmoja akaniambia nenda kampige picha. Nilikuwa sina simu wala sina nini. Nikamtafuta kameramani, nikaenda nikampata rangi tatu, nikaja naye nyumbani kwangu.
Ukampata
Rangi tatu Mbagala.
300,000 kupiga picha tu.
Rangi tatu kule darajani Mbagala ndo kuna wale makameramani.
Hapa naitwa rangi tatu.
Nikaja naye nyumbani kwangu kule Sabasaba kwa mpi.
Apige picha. Kwa hiyo picha imepigwa hii.
Ndio. Niliamka asubuhi Naamka asubuhi namfungua baada ya siku 2, maana yule nyoka alitoka ile siku ya tarehe 3, ilikuwa siku ya kukinyaga mafuta, ndio akaenda akatoka usiku.
Ulipokanyaga mafuta tu.
Nilipokanyaga mafuta. Kisha nafika asubuhi yake nikaona wale sisimizi wengi. Yule nyoka alipigwa picha tarehe 6, yani alikaa tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5, tarehe 6 ndo nikampata kameramani. Nikawa nimemfunika na sufuria.
Ai! Njoo. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba. Roho